Rahim. Alyawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Watukufu wa Islam, vipenzi wa Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba waliokufuru leo hii, waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu. Fala takhshawhum, msiwaokope, wakhshawun, niokopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, Allah anasema leo hii nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu. Waraditu lakumul islama dina, nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Yeyote ambaye anajijua kwamba ni Muislamu lazima afurahi na amshukuru Mwenyezi Mungu, atoe kila anachokiona, kila anachokwamba kinafaa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kamfanya Muislamu. Uislamu ni dini pekee ambayo inatambulika mbele ya Mwenyezi Mungu na ndiyo dini ya haki ambayo Mungu anaipenda, aliyoitumana pamoja na manabii toka Adamu, mitume yote toka Adamu mpaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama walikuja na ujumbe mmoja. Ni ujumbe gani? Yaani wanadamu wote kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo kujisalimisha katika lugha ya Kiarabu huitwa Islam. Pia ina maana ya amani au kunyenyekea baina ya muumba na viumbe vyake, kinyume na majina kama vile Uyahudi wala Ukristo. Neno hili Ukristo halikutajwa katika Biblia wala katika makamsi ya Biblia pia, wala mito ya Kiyahudi hawakutaja neno Uyahudi wala Ukristo. Lakini kinachofahamika na kinachojulikana kwa wale watu ambao wanajua kupekua vitabu vya Biblia, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 11 aya yake ya 25 utagundua ya kwamba kwanza unasoma kitabu ambacho kinaitwa Imprimatur, Agano Jipya. Hii Imprimatur ni kitabu ambacho cha Kikatoliki ambacho hutomkuta nacho Mkristo wa kawaida isipokuwa padiri, labda askofu au shemasi. Hao ndio unakuta wanakuwa wako na kitabu kama hiki. Kwa nini hao Wakristo wa kawaida hawapewi? Kuna siri kubwa ambayo imefichwa katika baadhi ya vitabu. Sasa ukifunua kitabu hichi cha Imprimatur ambacho ni Agano Jipya sura ya 11 katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 25 26 utagundua ya kwamba kweli Ukristo sio dini. Kwa nini? Inasemekana ya kwamba akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli. Alipomuona akamaliza kwake muda wa mwaka mzima. Wakakusanyika pamoja na watu na kuwafundisha, wakakusanyika pamoja na makanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo mwanzo Antiokia. Naona, soma sasa kitabu cha Imprimatur, sikia kwambia ni jina la kupangwa ambao wameitwa, wamepangiliwa mapagani wa wapi? Wa Antiokia, ndio wakapewa jina la Ukristo, lenye maana ya kwamba ukimwona mtu anasema mimi ni Mkristo, maana yake kutokana na kanuni, kutokana na sheria na waliobadilisha na kuwapa jina hilo, maana yake anajitangazia kwamba mimi ni mpagani. Kwa sababu hakuna mtume yoyote alikuja akifundisha eti Ukristo ni dini. Hakuna, hakuwahi kutokea hata siku moja. Kama kuna mtu yoyote anajua hivyo, kama kuna mtume kafundisha Ukristo dini, atuonyeshe. Hakuna. Lakini la ajabu na wale ambao hujinasibisha, husema kwamba walionana na Bwana Yesu, husema ya kwamba walitumwa na Yesu kufundisha Ukristo, mbona walifundisha ambayo yako kinyume na yale ambayo Yesu kayafundisha? Aliwafundisha, aliwatuma peke yao hivyo. Mfano, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 10 aya yake ya 5 inasema hao thenashara, manake hao 12 wanafunzi wake, Yesu aliwatuma akiwaambia, katika njia ya mataifa msiende, wala katika miji ya Kisamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Anasema katika njia ya mataifa msiende. Hasa huku Burundi Ukristo ulifikaje? Au hapa Afrika Ukristo ulifikaje? Au katika nchi zingine? Mbona tunajua Yesu alikuwa mwana wa Israeli na wanafunzi wake walifanyia hayo Israeli na aliwakataza wasitoke katika Israeli. Aliyefikisha Ukristo huyu nani katika nchi za mataifa? Hebu nisikilize kwa makini, na kama una kalamu na karatasi ninakuomba uandike maelekezo na maandiko haya. Yesu anawaambia wanafunzi wake wasiendi katika njia ya mataifa. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya yake ya 5 utaona kwamba kuna waliokuwa wametoka. Kwanza Paulo alikuwa ametoka Atene na akateremka Korinto, akafika akakuta Sila na Timoteo wamekuwa wamefanya nini? Wanakusanyika pamoja na wengine. Paulo alikuwa akifanya nini? Katika kila sabato akiingia katika sinagogi na kuanza kuwavuta Wayahudi na Wayunani ili na kuwashuhudia kwamba awaweke katika Ukristo. Lakini walipopingamana naye sasa na kumtukana Mungu, Paulo alikunguta mavazi yake akasema, na damu yenu iwe juu ya vichwa vyenu, mimi Paulo ni safi, sasa nitakwenda katika njia ya mataifa. Ninashangaa leo utakuta watu wanakuambia eti huyu Paulo ni mtume wa Yesu. Wengine wanakuambia eti ni mtume kabisa. Kama Yesu ndo alimtuma, anakwenda kwa mataifa kufundisha kitu gani? Mbona Yesu alikataza wasiende katika mataifa? Andiko hili linatuacha na maswali mawili aidha matatu. Kama ni mwanafunzi wa Yesu asiende katika mataifa, na kama sio mwanafunzi wake aende. Anaenda wapi? Katika mataifa. Sasa ukisoma vizuri vizuri utakuta si peke yake alikwenda, walikwenda katika mataifa wengi, wanakwenda, walikuwa sijui wakina nani, wakina nani. Bwana Yesu anawakataza wanafunzi wake wasiende katika mataifa, lakini kuna watu ambaye walijiita na kujinasibisha kwamba ni Wakristo na kufundisha Ukristo na kusema kwamba walitumwa na Yesu, ndipo wanaanza kwenda katika mataifa. Lakini hakuna andiko hata limoja katika Biblia wala katika kamusi ya Biblia inaonyesha kwamba Yesu kawatuma wanafunzi wake ende wapi? Katika mataifa. Naona bana. Sasa hebu tutazame sasa wanakwenda katika mataifa. Waliokwenda katika mataifa ni wanani? Ukisoma katika kitabu cha barua ya Wakolosai sura ya 4 aya yake ya 7 mpaka ya 14 utaona ni nani na nani walikwenda katika mataifa, lakini walitumwa na nani? Hebu tazama, kuna wa kwanza anaitwa Luka. Huyu Luka alikuwa ni mganga ndozi. Huyu Luka alikuwa ni tabibu mganga ndozi wale wa Kafudhumeku. Mwingine anaitwa Dema. Hao wote wanakwenda katika mataifa. Mwingine anaitwa Tikito. Unaona bana? Na si hao, pako mwingine anaitwa Onesime, pako mwingine anaitwa Aristoko, pako mwingine anaitwa Marko baba yake na Barnaba. Sio hayo tu, wapo washemasi wengine, wapo maaskofu wengine, wako mapadri wengine, wanatawanyika wanakwenda katika mataifa kufundisha Ukristo, ambacho kitu Yesu aliwakataza msitoke katika nje ya Israeli. Na ikiwa wamefanya hiyo, manake wanakwenda kinyume na Bwana Yesu. Na yeyote atakaye kwenda kinyume na Bwana Yesu, Yesu anasema huna shirika nami. Na asiyekuwa na shirika na Bwana Yesu, moto wa jahanamu unamsubiria. Sasa katika wale mapadri na mashemasi ambao walijitahidi kufundisha Ukristo na kwenda katika mataifa, mmoja alikwenda Ulaya, wengine wakaenda katika bara la Afrika. Sasa mmoja miongoni mwa mapadri anaingia katika nchi ya Burundi, analeta Ukristo kwa jina anaitwa, tunamnukuu na jina lake, anaitwa ni Padri Jean-Marie Leport, ambaye Warundi walivyompokea walimwita Jean-Marie Padri Le Poripori. Wanamjua kwa jina la Poripori. Kwa watu walivyosoma vitabu vya history wanajua jina la Poripori. Huyu Poripori alikuwa ni padri ambaye ameingia analeta Ukristo wapi? Nchini Burundi. Na kipindi huyu padri analeta Ukristo nchini Burundi ilikuwa ni mwaka wa 1898. Padri Jean-Marie Leport aka Poripori anaingiza Ukristo nchini Burundi. Alijitahidi kuwafundisha watu, akafundisha akafundisha ukweli wa kufundisha Ukristo, ndipo akamaliza miaka miwili anafundisha Ukristo. Lakini kunako hiyo miaka miwili alipata Wakristo wachache sana, kama mtakavyoona katika picha nikijaliwa kuiweka. Alipata Wakristo wachache sana. Miaka miwili alipata Wakristo wasiozidi 16 Burundi nzima. Anafundisha miaka miwili kapata Wakristo wangapi? 16. Akasema ili niwadhibiti vizuri, kinachofata hapa ni kulijenga kanisa. Lakini yuko mmoja, kanisa ataliweza? Ndipo akasaidizwa pamoja na majemadari wa Kialema. Kipindi kile walikuwa tayari wameshaingia wapi? Burundi. Majemadari wa Kialema awadagi.
Waalema ndo walifanya nini? Walimsaidia kujenga nini? Kanisa. Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka wa 1900 sasa. 1900 ndipo wanalijenga kanisa la kwanza nchini Burundi, sehemu panaitwa Mugera, mkoani Gitega. Sasa hii paruasi, hii kanisa wameienzi sana, ni kubwa, inategemewa na inategemewa hasa na ina story kubwa kwa wale watu wa dhehebu la Roman Catholic. Na mpaka hivi nazungumza na wewe, watu wa Katolika hapo Mugera kwa hilo kanisa huwa wanapaenzi sana na wanapachukulia kama ni sehemu yao kubwa takatifu ya hija. Na kuna kipindi wanakwenda huko, wanalala huko, wanajua wenyewe wanayoyafanya huko, Mungu peke yake ndo anafanya nini, ndio anajua wanayoyatenda huko. Lakini wengi wao wanakwenda tu, lakini hawajui kinachofanya, isipokuwa wale viongozi ndio wanajua kinachotendeka pale. Lakini kanisa hili limejengwa Mugera mkoani Gitega, ilikuwa ni mwaka wa 1900, na aliyolijenga ni nani? Ni Padri Jean-Marie Leport mwaka wa 1900. Na kipindi hicho linajenga kanisa Burundi nzima, Wakristo walikuwa hawazidi Wakristo 16. Ndivyo ilivyofanya nini? Ilivyofanyika. Kanisa linajengwa la kwanza nchini Burundi, sehemu inaitwa Mugera, mkoani wapi? Mkoani Gitega. Sasa basi, huyo jamaa alijitahidi kufundisha kama alivyojitahidi. Akaendelea akifundisha Ukristo wake. Akafundisha, akafundisha mpaka mwaka wa 1915. Kipindi hicho Wakristo walikuwa wameshakuwa Wakristo 400, ilikuwa 457 nchini Burundi. Alirudi akafundisha ingine miaka kabisa kabisa kutoka mwaka 1900 mpaka mwaka wa 1915 Wakristo walikuwa wanatoka 16 wanafika mpaka kwenye Wakristo walishabatizwa Wakristo 457. Swali ambalo tunajiuliza, nani alimpatia ruhusa huyu Padri Jean-Marie Leport aka Poripori? Nani alimpa ruhusa ya kubatiza watu? Ikiwa kweli mafunzo yake yanaambatana mafunzo ya Bwana Yesu, nani alimwambia afanye hivyo? Je, Yesu aliwahi kubatiza? Jibu linakuja ni kwamba hapana, Yesu hakuwahi kumbatiza mtu yeyote. Ushahidi ni kwamba Injili ya Yohana sura ya 4 aya yake ya 2 inasema ya kwamba Yesu hakumbatiza mtu yeyote. Na kama Yesu hakumbatiza mtu yeyote, nani alimpa ruhusa huyu Padri Jean-Marie Leport aka Poripori kuwabatiza Warundi? Imagine kutoka kwa Wakristo 16 baada ya miaka 15 anapata Wakristo 457. Huyu padri baada ya kuwabatiza watu hao hakukomea hapo. Alikazana akifundisha Ukristo, alikazana akiwaonesha watu kwamba Ukristo ndiye dini pekee ambayo inafanya nini, wanapaswa kuifuata na kuitegemea na kuabudu ndanimo. Lakini walivyokuwa wakifundisha waoneshe watu utukufu na ukweli wote. Basi akaendelea akifundisha mpaka mwaka wa 1922. Kipindi hicho Wakristo walikuwa wameshaenea Wakristo 5552 ndani ya nchi ya Burundi. Alikazana kufundisha kabisa Ukristo wake kama ilivyokuwa nia yake. Mwaka wa 1922, jifikiri watu wanatoka kwenye watu idadi ya watu 457 wanafika kwenye idadi ya watu 5552. Alikuwa na kasi kubwa sana. Alijitahidi kufundisha kama gisi iwezekanavyo kabisa na kikaeleweka. Ni kwamba akakazana hivyo hivyo, akakazana akakazana mpaka mwaka wa 1925. Ninakuambia ya kwamba huyu Jean-Marie Leport kutokana na juhudi ambayo alikuwa yuko nayo kabisa kabisa, akachukua nini? Akachukua mapadiri wa kwanza Burundi. Anachukua mapadiri wawili, anaweka baraka ya mikono yake juu yao, anawabariki mapadiri wawili nchini Burundi, anawafanya kuwa mapadiri mwaka wa 1000 mwaka wa elfu moja mia ngapi? Mwaka wa 1925 anatengeneza mapadiri wawili nchini Burundi. Kipindi hicho tayari Wakristo wanazidi kuongezeka kwa kasi. Anasema kweli kazi yangu imefanya nini? Imeongezeka, inakuwa iko kubwa sana. Ni kwamba Akaendelea akifundisha, akaendelea, akaendelea, lakini ilivyotimia mwaka wa 1926 hapo akaanzisha Petit Seminaire. Petit Seminaire wapi? Hapo Mugera. Akakazana kufundisha. Mwaka 1926 akaanzisha Petit Seminaire wapi? Hapo Mugera. Petit Seminaire ndo kafanya ikaanza. Kipindi hicho Jean-Marie Leport akafanya nini? Akaona acha nitoke kwenye uongozi. Akatoka kwenye uongozi, akatoka kwenye utawala wa Muyaga. Ilikuwa ni mwaka wa 1943 akaachia uongozi, akatoka. Akaachia watu wafanye nini? Waendeleze kazi. Lakini kipindi hicho kasi ya Wakristo ilikuwa imeshakuwa kubwa sana nchini Burundi. Ndipo alivyotoka katika utawala wa Mugera, utawala wa Muyaga. Kipindi hicho paruase ilikuwa inaeneza watu 28,500 wa Kikristo. Alitumika kazi yake. Alitumika kabisa, ukweli wa kutumika. Ndipo akafanya nini? Akatoka hapo. Lakini alivyokufa, alikufa mwaka wa 1000, anakufa ndani ya nchi ya Burundi pale pale, alikufa mwaka wa 1964 na akazikwa pembeni ya nini? Pembeni ya msalaba mkubwa unapatikana wapi? Pale Muyaga. Na alimaliza ndani ya nchi ya Burundi miaka 61. La ajabu sasa, msalaba ambao unapatikana pale Misugi, alivyokufa wakamzika pembezoni wa msalaba ule ule wa pale Misugi. Kuna sababu kubwa ambayo waliifanya hiyo. Lakini la ajabu sana na la angalisho la kutazama ni kwamba huyu Jean-Marie Leport ndiye wa kwanza alianza kuleta fikra za watu kusoma masomo ya kizungu, wajue kusoma na kuandika. Kwa hilo watu waweze wakakosa kufanya nini? Kumshukuru. Lakini yote hayo mnayosikia yalianzishwa na Jean-Marie Leport.